Unajua ile ni mimi mheshimiwa alitumia mihemko.
Mm.
Unajua eh?
Mm.
Tanzania yetu ya sasa wengi hawajasoma na wana vyeo vikubwa, wanamiliki makampuni makubwa, wengine mawaziri, wengine wabunge, na elimu zao ndo hizo hizo za kina sisi ambazo wazazi wetu walipambana kutusomesha.
Yeah. Yeah.
Ndizo hizo hizo.
Ndio.
Hakuna elimu ya vile kusema labda vipi, na wanaongoza watu na tena wanaongoza vizuri kuliko hao wasomi.
Mm. Mm.
Sasa mimi wakati naona hii Steve anachaguliwa, Steve Nyerere, kwanza nilikaa mara tano tano nikaa nalipigia mahesabu na nikaa namwangalia Steve kwa ukubwa wake.
Mm.
Nikakaa baadaye mimi mwenyewe kama mimi moyoni nikasema Steve anaweza kulizungumzia shirikisho. Kwa nini anaweza? Steve ni mtu ambaye tayari ana njia kubwa sana.
Mm.
Sawa, katika mifumo yake. Steve ni mtu ambaye ana kitu kama baraka alichopewa na Mwenyezi Mungu. Ushanifahamu? Kwa hiyo Steve angeamua kusema ndo sisi ndo anakuwa kuwa msemaji wa shirikisho la wanamuziki, si tunapenya, kwa sababu Steve ukiangalia, angalia mama ongea na mwanao, angalia mifumo kibao ya kiserikali ambayo kupitia sanaa Steve ndo alikuwa akitumika na alikuwa akipush sana, na ulikuwa unaona mambo mengi Steve alichokuwa akifanya.
Mm. Yeah.
Sawa, na Bongo Movies wakawa wanapata heshima kubwa sana.
Mm.
So kwa Steve kuja kuongea kwenye muziki, mi kwangu nilikuwa naona sawa, kwa sababu ni mtu ambaye pia ana zile element chembe chembe za muziki anazo.
Oh yeah.
Steve ni mtundu mtundu, Steve yani ana kauwezo fulani cha ziada. Nishamshuhudia mara kibao Steve anapanda stage anaimba.
Mm.
Nishamshuhudia mara kibao. Steve mimi kwangu mimi namuona sahihi, ila wale wengine kama wamemdisi ni hao, kwa sababu hao wanajua ni malejendari, unajua.
Mm.
Ndo maikoni, si ndo kitu gani wenyewe mnasema? Si ma line line kitu gani? Ndo wakubwa ndo wanajua sana. Sasa sisi wengine tusiojua, sisi kwetu tunamuona Steve is better kwa sababu ni mzungumzaji mzuri, ana nguvu, ana ushawishi. Steve unajua kama Haji Manara.
Oh yeah.
Yaani akisema kitu kimekwenda na kimepea. Mziki wetu sisi kulikuwa hamna, mimi kwanza nilikuwa sijui kama kuna shirikisho la pamoja.
Bwana wewe.
Lakini baada ya Steve kuchaguliwa ndo wanakuja kujua kumbe kuna shirikisho.
Mm.
Kwa umeona sasa nguvu ya Steve. Nguvu ya Steve. Steve mimi kwangu ni sahihi tu. Na hivyo hivyo, na kama anavyong'ang'ania stoki na stoki kweli. Kwa sababu hapo nyuma tulikuwa hakuna mtu amshamsha ambaye ana uwezo.
Mm.
Haya, okay. Wakati kama shirikisho lilikuwepo na wanajijua, kwa nini wasimteue mtu ambaye mwenye elimu yake?
Mm. Yeah. Hapo ndani ya shirikisho.
Ehe, kwa nini wasiteue muda wote wa mtu? Mpaka leo Steve watu wameangalia, watu wametazama mbali. Kwa nini Steve Nyerere? Watu wametazama mbali. Huyu ana njia moja, ana njia ya pili, ana njia ya tatu. Tunakwenda sisi. Steve akisimama hapa sisi tumefika. Unataka elimu, elimu ya nini? Kuna mwenye elimu hapa. Wangapi sisi kina Kazola Bweze hapa? Akili hakuna, mbozozo tu. Hakuna, lakini watu wana move. You see?
Yeah.
Huwezi kumhukumu mtu eti kwa sababu nini? Yule wana familia, familia mpaka amefika na familia pale kwa kutumia akili yake.
Mm.
Elimu ni akili tu mzee. Hii mambo how are you? I'm going to school. Hao ni huko.
Mm.
Hapa agwemi yangu kulongaze vi huku. Sie tunataka lugha ya kwetu. We have to, tunataka tudumishe lugha yetu.
Oh yeah.
Kwa nini sisi tukasema eti Steve kwa sababu hawezi kuongea na mtu kutoka Canada?
Mm.
Alafu eti huwezi kusema eti basi Steve awe kama wao imba taarabu anataka ndio muongeji wao. Yaani kwanza wamemtukana, wametutukana na sisi. Kwamba tukana comedian na wamesema si kwamba hatuwezi kuweka mchekeshaji, tunagawa. Yaani kiufupi wametugawa sasa. For this time, yani kwamba yani kama kutakuwa kuna ile akili ya ndani ya ziada, hakutokuwa na ushirikiano kati ya Bongo Flava, taarabu na wachekeshaji.
Kwamba taarabu wa taarabu. Mm. Mm. Taarabu.
Hakutokuwa na huo ushirikiano, hata Bongo Movie ushirikiano huo hautokuwepo. Kwa sababu ya hizi dharau ambazo zinazoendelea za kwamba na kwa nini huwezi kumention kitu kingine mpaka utumention sisi wanamuziki wa taarabu? Ina maana sisi ni wakali sana kuliko wao, na wanahofia kwa sababu huu muziki hata rais alishautaja.
Mm.
Mimi napenda muziki wa taarabu. Sasa hii nahisi kinawauma. Rais Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4 mstaafu, alizungumza, mimi taarabu ndo naipenda.
Mm.
Naweza nikakaa nyumbani kwangu nikasikiza muziki na nikaangalia ni taarabu. Kwa hiyo ina maana hichi kitu kinawauma sana. Ndio maana kila kitu wanachokifanya lazima wa mention taarabu. Yaani kwamba wanatuchukulia sisi sijui ndo urojo, sio wanatuchukulia sisi si kunde za Tanga, mbaazi sijui mimi.
Bwana wewe.
Kuna mwanamuziki mmoja juzi hapa naye kaimba hivyo hivyo. Mwanaume kuimba taarabu unatuvimbia. Kwa nini usimention Bongo Flava au dance au kitu kingine chochote? Kwa nini ututaje watu wa taarabu? Ina maana unatuona sisi ni kina nani, sisi kina nini? Unatuona sisi kina vile vile au ndo washikaji au si? Au ndo wajomba?